Mtazamaji wetu wa BonaTV, na sasa hivi tumekutana na mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wana sauti nzuri sana, anaitwa Linah. Linah, mambo vipi?
Poa, mambo mzima?
Poa, mzima kabisa. Umependeza.
Asante, nashukuru.
Hivi unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wasichana ambao wanatajwa sana kwenye kuimba vizuri, kuwa waasisi wa muziki na vitu kama hivyo hapo?
Okay, mi najisikia raha, najisikia furaha kwa sababu ninamshukuru Mwenyezi Mungu, kipaji ninacho. So ninapoona mtu anakuwa ana appreciate kile nilicho nacho, najisikia raha na faraja. Yeah.
Tumetoka kuongea hapa na Amini akasema umeolewa na vitu kama hivyo.
Nani?
Amini katuambia umeolewa.
Alikuwepo kumbe hapa eh? Hapana, mi sijaolewa. Mi siwezi kuolewa kimya kimya. We, hapana. Kuolewa kimya kimya hapana. Yaani mimi nikiolewa watu wote mtajua na itakuwa ni sijui, kwa sababu mimi kama mtoto wa kike napenda na natamani siku moja itokee hivyo. Kwa hiyo yeah. Yaani lazima wote mtajua kwamba nimeolewa.
Tutegemee labda hivi karibuni unaolewa.
Yes, mtegemee hivi karibuni. Nafikiri Mungu akijalia mwakani inshallah.
Ulifanya interview na kituo kimoja hivi karibuni ukazungumzia kuhusiana na Nandy kutokualika na vitu kama hivyo, na ukasema kwamba hulalamiki, lakini unaliongelea kwa sababu kwenye mambo mengine ili kutachi vipi mpaka ukaamua kuisema, kwa sababu tunajua mtu mpaka akaongea kitu ujue kimemtachi mahali fulani, au wewe ulifikiria nini kabla?
Sidhani kama naweza nikaongelea tena hicho kitu kwa sababu kishapita, kama nilivyosema sikulalamika and niliongea hivyo nikaeleweka hivyo. Kwa hiyo kulingana na swali ambalo nilikuwa nimeulizwa, so kwa upande wangu mimi yani niko very fine hivyo, yani sidhani kama naweza tena nikaliongelea. Yeah.
Unadhani wasichana wa Bongo Flava Tanzania mna ushirikiano?
Sidhani, kwa asilimia ndogo kweli tuna ushirikiano, kwa asilimia ndogo, lakini si ipi yote. Yeah. Kwanza tuko wachache. So kwa sababu tuko wachache inakuwa ni kwamba kila mtu anataka kukua pale. Lakini ukweli ni kwamba hauwezi ukawa pale tu milele wewe, lazima kuna watakaokuja, watakuja. Kama hivi tumeona walikuwepo kina dada zetu, kina LJD, walikuwepo kina Mwasiti, walikuwepo sijui kina Maundazoro, kina nani. Tunaenda kwa kupokezana, kila mtu na nafasi yake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nachoamini ni kwamba tunaenda kwa kupokezana, na tunapokezana kwa uzuri, sio kwa ubaya. Na ndio kitu ambacho mimi na wish. Yaani okay, mimi leo hii niendelee kumuongelea dadangu Raisi vizuri, niendelee kumuongelea dadangu LJD vizuri, hivyo. Sipendi tu kwamba hivi tunavyopokezana kwa ubaya, mabifu, maugomvi, sipendi. Kwa hiyo hicho nafikiri hiyo ndio sababu kubwa.
Kuna bifu lilikuwa linaendelea hapa katikati, kama hujalisikia, ni Gigy Money pamoja na Nandy. Na Gigy kwenye interview yake alikutaja wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa affected na Nandy. Kuna ukweli gani katika ile, au ushai kuzungumzia nini na Gigy mpaka akaamua kukutaja kama mfano kwa watu ambao wamekuwa affected na Nandy?
Oh, maybe nafikiri labda Gigy hakuisikiliza vizuri interview yangu. Mimi sija affected na Nandy, wala sijawahi kuwa affected na msanii yote, wala sijawahi kuwa na bifu na msanii yote. Niliongea tu in a way kwamba niliulizwa kwamba kwa nini hamsapotiani au kwa nini kuna 1 2 3. So nilijibu kulingana na kilichopo kwamba kuna baadhi ya vitu tunawekana mstari wa mbele, kuna baadhi ya vitu hatuwekani mstari wa mbele. Kwa hiyo nikatoa mfano kwamba mfano amezindua ngoma hajaniita, lakini alivyofanya Nandy Festival aliniita. Kwa hiyo mimi nilitoa kama mfano. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa. So sipendi hayo mambo, yani sipendi. Kama dada na miaka 10 sasa hivi kwenye game, ningependa tu niwashauri wadogo zangu, wasanii wenzangu wa kike, tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi kivyovyote vile, lakini haya mambo sio ukafanya hivi ukafanya hivi ukafanya hivi, tuichukulie hiyo ni kama changamoto tu, na changamoto inapotokea ni kama challenge, inatakiwa upambane yani ile changamoto ndio ikufanye wewe uendelee kufanya vitu vizuri, yani wivu wa maendeleo in short. Yeah.
Cha kumalizia chochote?
Nawapenda mashabiki zangu, naomba muendelee kusupport muziki wangu. Kuna vitu vingi sana vizuri vinakuja. Hala.